Je, ninapaswa nifanye nini ili niweze kuokoka? Hili ni swali la msingi sana. Ni swali ambalo majibu yake hayatahitajika tu leo. Haya majibu yake ni muhimu katika maisha yetu yote ya sasa na hata maisha yajayo na hata miaka mamilioni baadaye. Swali hili bado litakuwa ni swali la msingi sana kwetu. Sasa unaweza nikauliza maswali mbalimbali. Kama nikimuuliza mtu ni timu gani iliyokuwa bora kuhusu timu nyingine, mtu anaweza kulingana na upendo na ushawishi wake kwenye hii timu akaniambia ni timu fulani, lakini timu hiyo inaweza ikawa sio chaguo langu, sio ninachokipenda. Kuna wengine wanaweza wakatoa majibu mbalimbali kulingana na hiyo timu wanayoipenda. Lakini rafiki yangu, swali hili ni swali la muhimu sana. Ni swali ambalo haitakiwi hata kidogo tukosee katika kutoa majibu. Majibu yetu wakati wote ni lazima tuhakikishe ni sahihi katika swali hili. Ili tuweze kupata majibu sahihi kuhusiana na swali lolote tunaloliuliza, hasa kwenye ulimwengu wa kidini, haya mambo ya kidini, ni lazima tuiendee Biblia ambayo ndiyo chanzo chetu cha pekee cha majibu katika ulimwengu wa kidini. Dunia leo unaweza ukampigia mhubiri fulani simu, hasa mhubiri wa madhehebu, na ukamwambia, ndugu, ninapaswa nifanye nini ili niweze kuokoka? Usishangae sana akakujibu kulingana na maswali anayefikiria yeye na mafundisho anayojua yeye, akakwambia unapaswa kusema sala ya toba. Ndugu yangu, sala hii ni sala ambayo haipo kwenye maandiko kabisa. Hii ni sala ambayo hamna mahali popote ambapo mtu amepaswa kusali kwanza alafu ndio akaokoka. Mahali pote tunapoona kwenye Biblia, mtu alipaswa kwanza kufuata yale Mungu anayoyasema. Sasa, ili mtu aweze kufanya kile Mungu anachokisema, kwanza ni lazima, ili mtu aweze kuokoka, ni lazima kwanza huyu mtu asikie neno la Mungu. Kusikia ni jambo la msingi sana. Ni kitu ambacho mtu anapaswa kukifanya, na mtu hawezi kuokoka bila kusikia. Sasa anasikia nini? Hasikii habari yoyote ile. Tukisoma kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 14, Biblia inatuambia kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Ili uweze kuokoka ni lazima uweze kumwamini, ni lazima uweze kusikia, na ili uweze kutii, kwa sababu kumbuka, unaposikia mtu hapo ndio anaweza kupata hatua au anaweza kufanya hatua ya kutii. Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Mstari ule unamalizia kusema. Sasa vipi kuhusu watu ambao hawajasikia kuhusiana na habari ya dini kabisa katika ulimwengu huu? Kuna watu wengi wamekufa miaka mingi iliyopita, na watu hawa hawakuwahi kupata nafasi hata ya kuliona neno la Mungu. Biblia bado inatueleza wazi kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu atawalipa kisasi watu wote. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa hiyo ndugu yangu, kila mtu wa kila mahali, hamna udhuru, ni lazima alisikia neno la Mungu. Kutokufahamu bado sio udhuru. Ni lazima kila mtu anatakiwa atubie dhambi zake, kwa sababu asipofanya hivyo basi Warumi sura ya 6 mstari wa 23 Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Nakumbuka hii ni mauti ya milele, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu ni Mungu mwenye haki, Mungu ni Mungu mkuu na atamlipiza kila mtu. Angalia kwenye Zaburi sura ya 89 mstari wa 14, Biblia inasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako. Kwamba Mungu ni Mungu mwenye hukumu na ni Mungu pia mwenye haki. Atamlipiza mtu kila kitu ambacho alikitenda kwa kadiri ya matendo yake. Sasa ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ya 24 mstari wa 17 mpaka wa 20, unaona pale mtu analipizwa jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino, vile vile kama mtu alivyotenda, alivyomtendea mwenzake akawa kilema, naye atalipwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikia kutoka katika neno la Mungu. Mwanadamu anapaswa kuadhibiwa kwa sababu ya dhambi zake alizozitenda. Anapaswa asikie haya maneno kwamba nimetenda dhambi, nimefanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, na kwa hiyo ninapaswa kuadhibiwa na nife.
Lakini Kristo alitupenda zaidi, akaamua kuja kufa kwa ajili yetu. Ukisoma kwenye Isaya sura ya 53 mstari wa 5, Biblia inasema bali yeye alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ili mtu aweze kumwendea Mungu ni lazima kwamba aamini kwamba Mungu yupo. Ni lazima aweze kusikia neno la Mungu, sio kusikia habari nyingine yoyote. Aweze kusikia kile Mungu alichokisema na sio watu wanachokisema. Aangalie kwenye maneno yake, aperuzi kurasa za Biblia katika kile kitu. Hadithi nyingi leo zimesemwa, mafundisho mengi ya uongo leo yamekuja, na kwa bahati mbaya watu hawataki kufanya kile Mungu anachokisema, hawataki kusikia Mungu anachokisema, na badala yake wanasikia sana wanadamu wengi leo wanachokisema. Tuna wanadamu wengi leo wameibuka, wanafundisha maneno mapotovu, lakini Biblia imeonya kwamba walimu wa uongo wengi watakuja. Kwa hiyo ni lazima tunaposikia tujifunze kusikia nini ambacho Mungu amekisema na sio kusikia kile ambacho wanakisema wanadamu. Maandiko yameonya sehemu nyingi sana. Tuwe wepesi wa kusikia. Ukisoma katika Yakobo sura ya 3, tuwe watu ambao tunachunguza maandiko kila siku kama Waberoya. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 17, tunasikiliza kile ambacho Mungu amekisema. Kama Mungu hajasema, tafadhali nakusihi ndugu yangu, chochote unachoambiwa kwenye ulimwengu wa kidini, unachokisikia kwenye ulimwengu wa kidini, ni lazima ukithibitishe kutoka katika neno la Mungu. Hiyo haishii hapo tu. Mtu anapaswa kuamini. Hii ni hatua ya pili ili mtu kuweza kuelekea kwenye wokovu. Baada ya mtu kusikia neno la Mungu, kile alichokisikia ni lazima kitendee kazi. Ukisoma kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16, Biblia inasema akawaambia, huyu ni Yesu anazungumza na hawa watu, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Injili hii ndio ile habari njema itakayookoa watu kwa kila kiumbe. Katika hivyo viumbe atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Mtu anapaswa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama hatumwamini Yesu ni mwana wa Mungu hatuwezi kuokolewa. Yohana sura ya 8 mstari wa 24, Biblia inasema kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, Yesu akiongea na hawa watu, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo kumwamini Yesu, kumsadiki Yesu ni kitu cha msingi sana. Lakini pia mtu anapaswa kuamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Hii wako watu wengi hata wanaojiita Wakristo leo hawakubali wala hataki kuongea kwa uthabiti kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inatuambia kabisa, mstari wa kwanza na wa pili sura hiyo ya Yohana sura ya kwanza ametuambia naye neno, pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Lakini sura ya mstari wa 14 Biblia inatuambia naye neno akafanyika kuwa mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu Yesu ni Mungu. Huyu Yesu, pasipo yeye ulimwengu haukuwahi kuumbwa. Bila Yesu hamna kitu chochote ambacho kilipaswa kufanyika. Mtu pia anapaswa kuamini katika kufa kwa Yesu, maziko ya Yesu na ufufuko wa Yesu, kwa sababu kama Yesu asingekufa, kama Yesu asingefufuka, basi moja kwa moja mimi na wewe leo tusingeweza kuwa na tumaini la katika Ukristo. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 5, tunaambiwa Yesu alikufa kwa ajili yetu ingali tulikuwa wenye dhambi, halafu akakishinda kifo. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inatuambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hiyo bila kifo, maziko na ufufuko wa Yesu hakuna Ukristo. Kwa hiyo ili uweze kuokolewa ni lazima uviamini hivi. Lakini pia mtu anapaswa kuamini mwili wa Kristo. Tunapozungumzia mwili hapa tunazungumzia kanisa lake. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema wokovu ule ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo bila Kristo huwezi kupata wokovu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11, Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Na mwanawe anaokoa kupitia njia gani? Kupitia ufalme wake, kupitia kanisa lake. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Watu wengi walibatizwa kwa sababu walisikia hii habari njema kuhusu ufalme wa Yesu.
Walisikia haya mafundisho mema kuhusu kile Yesu alichokisema, na kwa njia hiyo wakaamua kukifuata. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 13. Maana kama vile mwili ni mmoja, kanisa ni moja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Ukisoma katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 23, Biblia inazungumza kwa umakini sana hapa, ikimwonyesha Yesu ambaye amepewa mamlaka na Baba, ikimwonyesha Yesu ambaye amepewa huu ukuu na Baba, kwamba vitu vyote akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, akamfanya awe kichwa juu ya mwili, juu ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukisoma mstari wa 23. Kwa hiyo bila kanisa, bila kuamini kumuhusu Yesu na ili kanisa lake, basi huwezi kuokoka. Dunia ya leo imejaa makanisa mengi. Dunia ya leo imejaa watu wengi ambao wanakuja na kila kitu kipya. Lakini Yesu ameanzisha kanisa lake kama Biblia inavyotuambia ni moja. Waefeso sura ya 4 mstari wa 4, kanisa ni moja, ni mwili mmoja. Sasa leo watu wamekuja na nadharia nyingi. Wanasema sisi wote ni Wakristo ambao tuko kwenye mti mmoja, wanachora picha ya mti na wanasema sisi tuko kwenye mti mmoja ambao ni Ukristo, lakini matawi ni mengi. Hebu ndugu, leo nikuulize swali. Swali zuri na swali rahisi sana. Ulishawahi kuona wapi mwembe au mparachichi ukaanza kuzaa mapera, ukaanza kuzaa mapapai, ukaanza kuzaa vitu vingine? Haiwezekani Kristo akawa ndio huu mti mmoja alafu madhehebu na watu wengine wakawa ni matawi. Kuna kanisa moja, kuna mwili mmoja. Kumbuka katika Mathayo sura ya 16 Yesu alisema kuanzia mstari wa 18, nitalijenga kanisa langu, atalijenga kanisa lake yeye. Kwa hiyo mtu asipotii kwamba hili kanisa ni la nani, asipofuata kile huyu alilolianzisha hili kanisa alichosema, basi moja kwa moja tutaangamia. Leo watu wengi wameanzisha dini zao. Leo watu wengi wameanzisha mafundisho yao wakitumia kivuli cha Ukristo na kufanya kile ambacho Kristo hajasema. Kwa hiyo ni lazima tuamini kwamba Kristo alianzisha kanisa lake tu. Kristo alikuja na mwili wake huu mmoja, na kwa njia hiyo sisi wenyewe tutaweza kuokoka. Lakini kama tukiwa kwenye njia nyingine hatuwezi kuokolewa. Kristo hawezi kuja kumwokoa mtu aliyeongeza au aliyepunguza katika neno lake. Ni lazima mtu aendane sawasawa na kile Kristo alichokisema ili aweze kuokoka. Kwa hiyo ni lazima tuuamini mwili, kwa sababu kumbuka tumeangalia pale kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 4 kwamba mwili ni mmoja. Sasa huu mwili mmoja hauwezi kugawanyika. Viungo ni vingi, Biblia imesema pale katika Wakorinto, lakini mwili ni mmoja. Kwa hiyo sisi ni lazima tusisitize kama tunataka kuokoka, tuangalie huu mwili mmoja, kanisa la Bwana aliyelisema atalijenga yeye mwenyewe. Kumbuka watu walipomsikia Filipo akihubiri habari njema za ufalme, tumeona pale kwenye Matendo sura ya 8. Waliposikia hayo basi wakamwamini na wakabatizwa siku ile. Kwa hiyo ili mtu aweze kuokoka ni lazima aweze kumwamini Kristo na kanisa lake. Lakini swala lingine ambalo mtu anapaswa kufanya ni kutubu. Hii ni hatua ya tatu kuweza kuelekea wokovuni. Watu katika Matendo ya Mitume sura ya 2 walitaka kujua wanapaswa wafanye nini baada ya kugundua kwamba wametenda dhambi zao. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, Petro akawaambia, wakamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38 Petro anawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Toba hii sio kusema, sio sala ya toba. Kwenye kutubu mtu anapaswa afanye mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na badiliko la akili au nia. Ukisoma kwenye Mathayo sura 21 mstari wa 28 mpaka 30, Yesu anatupa mfano hapa. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema naye, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda, naenda bwana. Mstari ule unaishia kusema asiende. Akamwendea yule wa pili akasema naye vile vile, naye akamjibu baba yake akasema sitaki. Lakini Biblia inamalizia kusema baadaye akatubu akaenda. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe nia, tubadilishe ule mwenendo tuliokuwa tunaufanya na kufuata katika maisha yetu. Nia yetu dhidi ya dhambi ibadilike, tuweze kugeuka na kuanza kufuata kile kitu ambacho Mungu anakisema.
Na baada ya hapo ni lazima niwe na huzuni ya namna ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Anapoongelea huzuni hapa, anaongelea mtu kuchukia kutoka ndani, kuhuzunika kutoka ndani katika hichi alichokifanya, na hatarudi tena katika maisha yake kufanya vile vitu vya zamani. Lakini badala yake ni lazima pia kitu kingine cha tatu mtu anachofanya, anapopaswa kukifanya, lazima abadilishe maisha. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Badiliko la maisha linatakiwa katika toba hii. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati kwa wakati tusipozimia roho, Biblia inatuambia. Kwa hiyo tunapoongelea kutubu, watu leo wamewaambia watu ili waokoke basi waseme sala ya toba. Swali langu kwako ndugu yangu, ni nani anayetubu kati ya watu wawili? Anayemwongoza mwenzake sala au huyu anayefuatilia nyuma? Kutubu sio kusema. Kutubu ni kubadilisha maisha. Kwa mfano, nilikuwa mwizi na nilikuwa nanyonga watu mitaani, na watu wote walikuwa wanajua kabisa akipita mahali fulani atakabwa na mwizi fulani. Lakini baada ya muda mnakuja mnanihubiria, au mtumishi wa Mungu anakuja ananihubiria na kunifundisha kile Mungu anachokisema, na hapo mnaanza kuona matokeo baadaye ya yule mwizi ambaye alikuwa anakaa kwenye kona na kuiba, yule mwizi ambaye alikuwa ananyonga amegeuka na anaanza kufanya kazi za kulima bustani, anatafuta kazi, anaajiriwa, anajishughulisha. Hiyo inatuambia huyu mtu ametubu. Kwa hiyo kutubu hatuwezi kukuona kwa macho kwamba umetubu dakika hii, ila hii toba yako au hii toba yangu itaonekana kwenye matendo yanayofuata. Yule mimi waliokuwa wakinifahamu zamani sio mimi tena. Yule wewe waliokuwa wakikufahamu zamani sio wewe tena. Umekuwa kiumbe kipya, umebadilika. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Yesu alimwambia Nikodemu, umezaliwa mara ya pili, umekuwa mtu mpya wewe, maisha yako sio tena yale ya kurudi nyuma. Kwa hiyo kutubu sio kusema, wala kutubu sio kuacha tu. Kuna hatua baada ya kutubu, mbele yake kuna vitu vingine vya kufanya. Kwa sababu mtu anaweza akaamua, nimeamua kuacha dhambi, nimeamua kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na hayamchukizi hata wakati mmoja, lakini bado mtu huyo hatakuwa ameokoka. Leo watu wanasema imani ikijumlishwa na toba mtu anapata wokovu, kwa sababu watu wengi leo wanawaambia watu umeamini, ndio, basi unapaswa kutubu alafu uokoke. Baadaye nenda kwenye kanisa lolote la kiroho lilokuwa karibu yako. Biblia haifundishi hata kidogo hivyo ndugu yangu. Inasema imani na vitu vingine. Tumeshaona mtu ni lazima asikie, ni lazima mtu aamini. Tuko hapa kwenye hatua hii ya kutubu, lakini kuna mambo mengine ambayo bado mtu anapaswa kuyafanya. Kitu kingine, huyu mtu anapaswa kukiri. Hii ni hatua ya nne ya kuelekea wokovuni. Ukisoma katika Warumi sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo hii kukiri huku ni kwa mdomo, kwa kinywa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36, Biblia pia inatuambia rafiki yangu, tazama maji ni haya. Towashi yule akimwambia Filipo, nini kinachonizuia nisibatizwe? Baada ya kujifunza kwenye wakiwa njiani, anamuuliza, maji ni haya, nimeshaamini, natakiwa nifanye nini? Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 37, huyu Filipo anamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Huyu towashi anajibu, ananena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunapoongelea kwenye kukiri maisha yetu, kumbuka Wakristo wameitwa kuishi maisha ya haki. Sasa hayo yatakuwa ni baadaye, tunaendelea kumkiri Kristo katika maisha yetu ya kila siku kupitia matendo yetu. Lakini pale kumbuka kuna mtu watu wanamzunguka, kuna watu wengi wamejaa wanamzunguka katika maisha yake. Ni lazima awe tayari kusema kwa wale watu kwa kinywa kwamba mimi kweli nimeamua kumfuata Kristo, mimi kweli namwamini Kristo, kutokana na yale yote Kristo aliyoyafanya. Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 mpaka mstari wa 33, Yesu anasema ukiri huo ni lazima ufanyike mbele za watu. Maisha yetu yaonekane mbele za watu. Watu walikuwa wafahamu mimi ni mwizi, watu walikuwa wanafahamu mimi ni mtu ambaye niko kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini saizi ninasema na nimegeuza njia zangu, nimegeuka. Kumbuka kutubu ni kubadilisha njia, badiliko la akili liletalo badiliko la matendo. Sasa nimeamua kubadilisha njia zangu, nimeamua kwenda kama vile Mungu anavyosema, Nimeamua kuishi kama Mungu anavyosema, na nataka watu wote wanaonizunguka, watu wote wanaonijua mimi wajue kwamba mimi nimeacha yale ya kale na mimi naenenda nuruni kama Yesu anavyoenenda nuruni. Nimeamua kwenda kumvaa Kristo, naamua kuyaweka yote kando yale yanayonizunguka. Rafiki yangu, ulishawahi kuyafanya mambo haya? Ulishawahi kupitia baadhi ya hatua kama hizi? Watu wengi walishawahi kuambiwa kwamba wamepata wokovu walipoamini tu. Na kuna hata wengine wameambiwa wamepata wokovu wakati wamezaliwa, lakini Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema bado tuna hatua za kufanya. Hatua nyingine inayompelekea mtu wokovuni ni hatua ya kubatizwa. Ili mtu aweze kuokoka ni lazima aoshwe dhambi zake, ni lazima akutane na damu ya Yesu, na hapo ndipo dhambi hizo zitaweza kuokoka, zitaweza kuondoka. Tafadhali, dhambi za mtu haziondolewi kwa njia nyingine yoyote. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 16. Biblia inasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukaliitie jina lake. Sauli baada ya kusikia neno la Mungu ametubu, lakini amekaa muda wote ana huzuni, siku tatu hali wala hanywi. Anaambiwa simame akaoshe dhambi zake. Siwezi kuokoka kama dhambi zangu hazijaoshwa, wala huwezi kuokoka kama dhambi zako hazijaoshwa. Na hii inafanyika tu baada ya mtu kubatizwa. Mtu hawezi kuokoka alafu baadaye ndio baada ya muda fulani ndio akabatizwa. Hapana. Biblia inasema kwamba aaminie, anayejumlisha imani na ubatizo anaokoka. Anayetubu, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, baada ya watu kusikia neno, baada ya kuchomwa mioyo yao, wanamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro anawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Mtu hawezi kuokoka mpaka amekutana na damu ya Yesu. Damu ya Yesu pekee ndio inayoondosha dhambi. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 28, ni damu. Kumbuka Yesu anasema, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bila kukutana na hii damu hakuna maisha. Bila kukutana na hii damu hakuna kuondolewa dhambi wala tumaini la milele. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema, tena zitokazo kwa Yesu, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu zote katika damu yake. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio inafanya hivi. Damu ya Yesu ndio tunayokutana nayo na kuhakikisha kabisa kwamba maisha yetu yameoshwa dhambi za kale. Kumbuka tunapokutana na damu ya Yesu inashughulikia dhambi za kale, inafuta, tunakuwa tumeanza upya. Kwenye ubatizo ndipo tunapokutana na damu ya Yesu sasa. Sasa watu wengi leo wamesema wanabatizwa na wamebatizwa wakiwa watoto wachanga, wamenyunyuziwa maji kichwani, lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia haiongei hiyo hata kidogo. Biblia inasema kwamba ubatizo ni maziko. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hafahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo ili tuweze kuokoka, kila mtu anapaswa azikwe, akutane na damu ya Yesu. Kila mtu anayesoma habari, tunayesoma habari zake kwenye maandiko, tunayesoma habari zake kwenye Biblia, alibatizwa kwanza kabla ya kupata wokovu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 tumeshauongelea. Petro akawaambia hao watu baada ya kuchomwa mioyo yao, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Matendo ya Mitume sura ya 2, wale watu baada ya kufululiziwa kuambiwa maneno mengi, mstari wa 39 mstari wa 41 anatuambia nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Siku hiyo walibatizwa watu 3,000, ndugu yangu, ambao walisikia, wakakiri, wakaamini, wakatubu na wakawa tayari kuosha dhambi zao. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36, towashi akiwa anasafiri kwenda njiani, akiwa anafundishwa na Filipo akiwa ametokea Yerusalemu, anafika penye maji na anamwambia, maji ni haya, tazama nini kinachonizuia nisibatizwe? Mstari wa 38, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hiyo matukio haya yote yanaonyesha watu walibatizwa ndio wakaokoka. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema lakini walipomwamini Filipo, kumbuka Filipo ameenda Samaria na anaanza kuzihubiri habari za njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwenye Matendo ya Mitume pia sura ya 10 mstari wa 47 unaona wokovu unapoenda kwa mataifa. Baada ya mataifa nao kutokewa na nguvu hii na uweza huu, Petro anauliza, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Na kwenye Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 16, Sauli ambaye sasa tunamfahamu kama Paulo, baada ya kuhuzunika, baada ya kuumia kwa muda mrefu, anaambiwa basi sasa unakawilia nini? Simama, ubatizwe ukaoshe dhambi zako, ukaliitie jina lake. Kwa hiyo ubatizo unatuokoa sisi leo. Bila ubatizo dhambi haziwezi kuoshwa. Ndio maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 21 Biblia inatuambia mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi siku hizi pia. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Hatuwezi kuokoka bila ubatizo. Hatuwezi kuokoka bila kufuata kile Yesu alichokisema, kwa sababu kwenye ubatizo ndipo tunapokutana na damu ya Yesu. Kwenye ubatizo ndipo tunapooshwa dhambi zetu. Sasa kumbuka, kuna watu leo wanaweza kusema kwamba nilibatizwa. Ukimuuliza nilibatizwa, ulibatizwa kwa njia gani? Nilibatizwa nikiwa mtoto mchanga. Biblia imesema katika vifungu vyote tulivyoviona, hawa watu walizikwa, hawa watu waliteremka kwenye maji, hawa watu walitoswa majini. Ubatizo ni kuzamishwa majini ili uweze kukutana na damu ya Yesu. Kumbuka, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa kwa ajili ya dhambi zetu, na baadaye akafufuka ili kukishinda kifo. Leo mimi na wewe tunazifia dhambi zetu tunapotubu, tunapoamua kuacha yale maisha yetu, tunazikwa kwenye kaburi ambalo ni maji ya ubatizo, na baada ya kutoka tunainuka kuenenda katika upya wa uzima, Warumi sura ya 6 mstari wa 5. Na hapo ndipo tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, na hapo ndipo tunapokuwa Wakristo. Kwa hiyo haiwezekani kuokoka kwa njia nyingine. Ni lazima mtu asikie, ni lazima mtu aamini, ni lazima mtu atubu, ni lazima mtu akiri, ni lazima mtu aoshwe dhambi zake zile za zamani kwa njia ya ubatizo. Na baada ya kufanya hivyo, mtu huyu anapotoka pale anakuwa sasa amekuwa kiumbe kipya, sasa amekuwa ni mtu mpya ambaye akale amepita, tazama amekuwa mapya. Huwezi kuoshwa dhambi zako kwa kuruka moto. Kuna watu leo ambao wanaruka moto wanasema ndio wamefanya ubatizo. Kuna watu leo ambao wanachukua maji na ndoo wanaomwagia watu wanasema huu ndio ubatizo. Kuna watu leo ambao wanaruka bendera, lakini Biblia inatuambia ubatizo ni kwenye maji. Hivyo tunapookoka tunakuwa tumemvaa Kristo, na kwa njia hiyo tunakuwa watu ambao wako ndani ya Kristo. Hebu tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Kwa hiyo tunapofanyika kuwa Wakristo tunakuwa tumemvaa Kristo. Kristo yuko ndani yetu, na kwa njia hiyo tunapaswa kuwa waaminifu sasa. Kumbuka ni maisha baada ya kuokoka, tunapaswa kuwa waaminifu. Tunapaswa kuwa waaminifu kwa Bwana katika maeneo mengi, lakini hasa maeneo haya yafuatayo ni maeneo ambayo ni lazima yafanyike kwenye maisha yetu kila siku. Tuwe waaminifu kwenye mahudhurio yetu tunapokwenda kanisani. Bwana anatutarajia kila siku tuende kumwabudu, tuwe watu ambao ni waaminifu kwake. Ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine. Hiyo ni amri kutoka kwa Bwana. Lakini pia ni lazima tutoe katika sehemu ya kile tulichofanikiwa nacho. Bwana ametubariki juma zima, Bwana ametubariki mwezi mzima, Bwana ametubarikia kazi mbalimbali. Ni lazima tutoe kwa kadiri ya kufanikiwa, kama tunavyosoma katika Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini vile vile ni lazima tuweze kumwabudu Mungu kila siku. Kuhudhuria ibada si swala la kuomba, kusali nyumbani, kuimba nyumbani, kujifunza Biblia kila siku ili tuweze kukua katika maisha yetu ya Ukristo ni wajibu wa kila Mkristo. Lakini pia kufundisha wengine ni wajibu wako na ni wajibu wangu. Kumbuka ulimwengu leo wa kidini unasema hii kazi ya kufundisha ni kazi ya mtu anaitwa mchungaji. Kuna wengine leo wameibuka wanaojiita manabii, lakini ni kazi ya kila mmoja wetu ambaye anajua hii habari njema. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kila siku kuhakikisha tunafanya kile Bwana alichokisema, kuhakikisha tunaishi kama vile Bwana alivyosema. Sasa ninapaswa nifanye nini ili niweze kuokoka? Kumbuka hili ndilo swali tuliloanza nalo. Kwanza ninapaswa kusikia, lakini pili ninapaswa kuamini, Alafu pia ninapaswa kutubu, niache dhambi zangu. Nimeshaamini kwamba Yesu ana nguvu, nimeshaamini kwamba nilikuwa mchafu na nahitaji kuoshwa, nimeshaamini kwamba hali yangu ya kiroho ni mbaya, naamua kuyaacha na kuyaweka kando, naamua sasa kumvaa Kristo, namkiri mbele ya watu, nabadilisha maisha yangu na kuanza kuwa kiumbe kipya kwa kupitia ubatizo. Ninapooshwa, nikitoka kwenye kaburi la maji, basi mimi nakuwa ni kiumbe kipya. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo maandiko yametupa isipokuwa njia hii. Hakuna mwelekezo mwingine yoyote ambao Biblia imetupa tofauti na hii. Kumbuka, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2, tunaambiwa tusiongeze katika maneno yake. Tukisoma katika Mithali sura ya 30 mstari wa 6, tunaambiwa tusiongeze kwa sababu tutaonekana waongo. Na tukisoma kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 mpaka wa 19, tunaambiwa kwamba yeye atakayeongeza Mungu atamuongezea mapigo, na yeye atakayepunguza Mungu ataondoa jina lake katika kile kitabu cha uzima. Kwa hiyo nikusihi muda huu ndugu yangu, ukae uyachunguze maandiko, kwa sababu baada ya kufanyika kuwa Mkristo bado unatakiwa ukue, ujifunze na kujifunza na kujifunza kila siku, na Mungu ataendelea kukubariki na Mungu atakujaza baraka zake. Na sio kwamba baada ya kufanya haya basi maisha yameishia hapo. Hapana, ni lazima uendelee kuenenda nuruni kila siku kama Bwana alivyoagiza. Ni lazima uendelee kufanya yale Mungu aliyoamuru katika maneno yake. Na utajuaje hayo? Ni wewe kujishughulisha, kuwa na bidii katika kujifunza. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo ni lazima ujifunze, ujitahidi kila siku kuongeza katika Ukristo wako na kukua katika neema ya Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa kadri unapoendelea kuchunguza maandiko yake na kufanya kile alichokisema ili uweze kuokoka na kwenda mbinguni.